Mtazamaji wa Nish TV, karibu tena kwa wakati mwingine. Sasa bana, leo tunakuletea habari kutoka kule Dodoma. Na hizi habari zinahusu kurejea kwa mara nyingine ni vikao vya bunge, na leo kilikuwa ni kikao cha 11 na kilikuwa ni kikao cha 12 na mkutano wa 11, na ni bunge la bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Na kwa hali ya kawaida kikao hichi huwa kinaanza na taarifa ya Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huwa kuna maswali na majibu, lakini huwa wanamalizia na kwa kufanya uchaguzi wa wenyeviti wa bunge watakaohusika na bajeti hii ambayo inakuwa inapendekezwa. Sasa bana, leo kilichokuja kuleta amsha bungeni ni moja ya taarifa ambayo imeweza kutolewa na Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu si mwingine ni Daktari Tulia Ackson, ambapo ameweza kueleza mengi sana sana. Ilikuwa ni juu ya sakata la kwa nini mabasi yanayotoka mikoani yanazuiliwa ifikapo saa 6 usiku. Sasa bana, hapa ninamnukuu akisema, serikali ilitazame kwa umuhimu wake, mnazuia magari saa 6 kwa sababu ipi? Kwa sababu madereva ni wale wale wanaotuendesha sisi na magari yale mengine. Kama kuna mahala kuna mapungufu, tuyafanyie kazi hayo mapungufu ili kuzuia abiria wanakaa alafu inaondoka baada ya saa 4, alafu saa 4 usiku inaondoka, sijui tunakuwa tumezuia nini hasa. Kipindi hiki serikali inafanya juhudi za kuboresha miundombinu ya barabara. Sijui hizi barabara tunazitengeneza kwa kazi gani? Maana yule abiria angekuwa na gari lake binafsi angeweza kutembea usiku, kwa kuwa hana, anatumia basi, tunamzuia kwa kazi gani? Mwisho wa kunukuu. Ebana, hayo ndo maneno aliyoweza kuyaongea Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, akihimiza na kusema kwamba serikali ilitazame kwa upya kwamba kwa nini mabasi yanayotoka mikoani inapofika saa 6 usiku yanazuiwa. Kwa amesema miundombinu ipo inatengenezwa, na kilichokuja kumuuma ni kwamba madereva ni wale wale. Kama kuna mapungufu yaweze kufanyiwa kazi, kwa sababu anadai kwamba huyo abiria ambaye anatumia basi kutoka mkoani na yeye angekuwa na gari lake binafsi angeweza kutembea kama wengine. Sasa bana, tukaona tukuletee habari hii uone ilivyo kubwa na ina muhimu gani, sababu mabasi mengi yanatoka mkoani na watu wanatamani wafike kwa muda waweze kufanya shughuli zao. Ebana, na hii ni Nish TV. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza alama ya kengele, lakini usisahau kusubscribe. Mimi ni Tola Boy, tukutane wakati mwingine. Bye bye.